Sifu Yesu Kristo. Basi karibuni tuendelee na tafakari yetu juu ya mada kuu ambayo imetangulia, mada ambayo kadiri ya ratiba inaeleza wazi kwamba ni utekelezaji majimboni. Utekelezaji majimboni ambapo pamoja na mambo mengine hapa ni kujaribu kusisitiza na kutoa ushuhuda wa namna jinsi gani ili swala linawezekana huko majimboni, na hasa juu ya mpango wetu wa mipango ya maendeleo kuanzia chini kwenda juu, badala ya mpango wa sasa ambapo mipango mingi inaanzia juu kwenda chini kama tulivyosikia kwenye mada ya kwanza. Kimsingi tutakumbuka wazi miaka ya nyuma ambayo ninaamini wengi ni mashuhuda kwa namna gani jamii yetu iliishi, namna gani familia zetu ziliishi katika nyanja mbalimbali. Hiki ni kipindi ambacho tulikuwa na mfumo rasmi wa utawala katika ngazi za vitongoji, ngazi za vijiji, ngazi za kata na kuendelea. Lakini katika ngazi za vijiji na vitongoji, asilimia kubwa jamii zetu ziliongozwa na wale viongozi wakati ule machifu na zaidi viongozi wa kimila tuseme. Wale walikuwa na mamlaka kamili, utawala wao ama uongozi wao ulitambulika na watu waliowaongoza, waliwaamini na waliwaheshimu, lakini viongozi nao pia waliwatambua watu wanaowaongoza pia. Kwa upande mwingine, katika masuala ya kijamii, wakati ule bado tulikuwa na familia ambazo zilikuwa na mamlaka na umaana wa familia unaonekana. Tulikuwa na koo ambazo zilikuwa na utaratibu wake wa kuendesha maisha yao. Mfumo wa maisha katika koo zile ulikuwa ukieleweka. Koo zilikuwa na miiko, zilikuwa na taratibu ambazo ilibidi familia wafuate, ilibidi mtu mmoja mmoja afuate katika eneo husika. Kulikuwa na mifumo thabiti juu ya malezi, kuanzia ngazi za familia, ngazi za koo, hata ngazi ya jamii kwa ujumla. Kulikuwa na mfumo wa kupambana na majanga ama kukabiliana na majanga katika zile jamii za kipindi hicho. Kulikuwa na mifumo ambayo walikuwa wakisaidiana katika nyakati za raha au nyakati za changamoto. Lakini kulikuwa na mfumo wa utatuzi wa changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya ukoo au ngazi ya kijiji, walikuwa na mifumo yao. Wazee, haya yote mnayakumbuka, na kwa namna nyingine mmeshiriki katika zama hizo za mfumo wa maisha katika ngazi za chini. Na kulikuwa na katika namna mojawapo ya mfumo wa utatuzi wa changamoto au utatuzi wa kesi, pia kulikuwa na mfumo wa kutoa adhabu kwa wale waliokiuka taratibu, kwa wale waliokiuka mifumo ya maisha katika ngazi ya jamii, ngazi ya familia. Kulikuwa na mfumo wa kiuchumi pia ambao uliendesha maisha yao. Mifumo hii ilitofautiana kutoka jamii moja hadi jamii nyingine. Na wakati mwingine moja ya mfumo au system iliyotumika ilikuwa ni kubadilishana bidhaa, lakini kwa hiari na kwa makubaliano tofauti pengine na hali ya sasa katika maeneo mengi ambako tunashuhudia sintofahamu nyingi katika mifumo rasmi na mifumo isiyo rasmi. Kumbe kwa maneno mengine, kipindi hicho cha nyuma ni nyakati ambazo nguvu ya umma ilionekana wazi katika nyakati tofauti tofauti kama nilivyosema. Na tunayo mifano wakati ule katika shughuli za kijamii ambazo zilikuwa zikiendelea, ambako wanajamii katika ngazi ya chini walishiriki mipango kupitia mikutano ya vijiji na vitongoji. Walishiriki shughuli za ujenzi wa makanisa kwa upande wa kanisa. Walishiriki shughuli za ujenzi wa miundombinu ya kijamii.
Shule, hospitali, barabara. Wanatenga siku kwa wiki, siku moja labda Jumanne au Alhamisi ni siku ya maendeleo pale kijijini. Wananchi wanatoka wanaenda kulima barabara, wanatoka wanaenda kutengeneza vyanzo vya maji. Wananchi walijitegemea, wakishikamana katika ngazi ya kijiji, wakishikamana katika ngazi ya vitongoji. Jambo kubwa na la msingi na la muhimu, walikuwa na mfumo wa ulinzi. Ulinzi dhidi ya wavamizi, ulinzi dhidi ya wezi. Walitengeneza mfumo wao kwa nyakati zao. Baadhi ya maeneo walipangiana hata zamu kushiriki. Leo imegusiwa kwa wazungumzaji waliotangulia, wengi tunaiona hali ya sasa ilivyo. Wengi tunayaona mauaji, tunaona uvamizi unaofanyika huku mjini hata vijijini. Wakati ule kulikuwa na hao walinzi sungusungu wakati fulani ambao walitofautiana kadiri ya jamii, lakini kulikuwa na mfumo wa ulinzi. Linapotokea jambo kwenye mji fulani ni jambo la wote. Haya yote kwa hali ya sasa yamezidi kupotea moja baada ya jingine. Kwa ufupi, tunaweza tukasema ni hali ilivyokuwa kule nyuma. Katika kuyatazama hayo, CPT katika utekelezaji wake wa utume wake, wakati fulani baada ya hizi hali za sintofahamu kuongezeka, ilifika hatua wakaanzisha programu ya Polisi Rafiki, naamini wengi tunaifahamu. Polisi Rafiki ambayo ilisaidia kupunguza mauaji yaliyokuwa yakiendelea na hasa kwa watoto. Na kutokana na hilo ikaendelea ikaendelea mpaka tukafikia hatua ya kuwa na ulinzi shirikishi ambayo ni matunda ya tafakari na jitihada zilizofanywa na CPT. Sasa baada ya kuyatazama haya ambayo jamii zetu, familia zetu kwa nyakati miaka ya nyuma, nataka tujenge msingi wa kuona kama kule nyuma haya mambo yaliwezekana. Wanajamii waliweza kukaa pamoja wakatengeneza mfumo wao wa ulinzi. Wanajamii waliweza kukaa pamoja wakatengeneza mifumo yao ya maendeleo, kujenga miundombinu ya maendeleo, kuwa na mikutano na kutatua changamoto zinazowakabili. Ilipotelea wapi? Na kumbe kama kipindi kile waliweza, hata sasa tunaweza kujenga msingi wa kupanga mipango yetu ya maendeleo kuanzia chini kwenda juu, hatua kwa hatua. Imetajwa kwenye mada iliyotangulia. Kwa vyovyote vile jambo hili lina ugumu wake na pengine linaweza likachukua muda. Hata hivyo haituzuii kufanya, kwa sababu ni sehemu ya maisha ambayo jamii ya Kitanzania imewahi kuishi, na sisi wenyewe wengi wetu miaka hiyo mmefanya. Kumbe si jambo la ajabu na si jambo geni kama tukitambua na tukawa na utayari wa kulipokea. Hali ya sasa kama ilivyoelezwa kwenye mada kuu, mipango mingi inaanzia juu kwenda chini. Mipango mingi inapoanzia juu kwenda chini inawafanya wale watu wa chini wakoswe umiliki wa ile mipango, wanabaki kuwa watazamaji wa kile kilicholetwa. Mipango mingi inapoanzia juu kwenda chini inatengeneza hali ya utegemezi kwa wananchi walioko chini, wakisubiri serikali italeta, serikali italeta, wafadhili wataleta. Leo sisi ni mashuhuda huko tunakotoka, baadhi ya maeneo shule choo kinajaa au kinaharibika, miezi miwili mitatu minne, watoto wanahangaika, walimu wanahangaika kusubiri serikali ifanye. Wazee mnafahamu, ninyi mmejenga shule, ninyi mmejenga vyoo vya shule, mmejenga nyumba za walimu. Hii hali imeenda wapi? Hii roho ya uwajibikaji. Ni kweli tukalie kulialia kwamba hatuwezi, hatuwezi? Ni kweli tukalie kutazama kwamba ni wajibu wa serikali? Kwa hiyo mipango kuanzia juu kushuka chini wakati fulani inatengeneza hiyo hali ya utegemezi, lakini pia inadhoofisha mamlaka za chini kuwajibika.
Lakini zaidi kuwanyima fursa watu wananchi wa chini kuchangia mawazo, kutumia nguvu zao, kutumia rasilimali zao katika kujiletea maendeleo. Katika mazingira hayo kuna ombwe kubwa la matabaka linazidi kutengenezeka, wenye nacho na wasio nacho. Hali hii inaendelea kukua siku hadi siku. Na kwa kutaja hayo machache, tukubali kwamba ni mengi mazuri ya zamani, mfumo wa maisha wa zamani uliomwajibisha na kumshirikisha kila mwananchi, mengi tumeyaweka kando, na zaidi tukiongozwa na huu mfumo wa kusubiri au mfumo wa sasa wa mipango mingi kuanzia juu kushuka chini. Katika kutoka hapo, yapo mengi ambayo tunaweza tukasema ama yamesemwa. Masuala ya utashi wa kisiasa, kuna uhitaji wa kubadili sera na sheria mbalimbali, tuna uhitaji wa katiba, tunahitaji kutambua na kutenganisha utumishi na siasa, jambo ambalo ni changamoto kwa watu walio wengi ama watumishi ama sisi tulio wengi. Hata hivyo, tutaendelea hivi mpaka lini? Tutaendelea hivi mpaka lini? Ni kwa msingi wa mada ambayo tumeipokea, ni kwa msingi wa kupanga utekelezaji wa dira 2050 ambao tunaendelea nao. Katika mada kuu tumeshirikishwa katika maeneo karibia matatu msingi ambayo yanatoa mapendekezo, yanatoa ni nini tufanye. Na sasa kwa kiasi kikubwa niseme kwamba sisi katika ziara zetu tunaona yapo mambo mazuri yanafanywa. Ni kwa msingi huo tunaamini kwamba bado sisi kama CPT tunao mchango mkubwa wa kuwezesha kanisa kule chini, ngazi ya jimbo, ngazi ya parokia, ngazi ya vigango. Bado tunaamini katika maeneo yetu tunayo nafasi ya kuchangia na kuwezesha jamii tunakotoka kutumia uwezo wao kupanga mipango ambayo hawahitaji kusubiri kila mara mipango itoke juu ili wao wawe watekelezaji. Kwa upande wa kanisa kwa mfano, tumesikia kwa msisitizo, mtoa mada alisisitiza, miongoni mwa vitu tunavyovihitaji na la msingi kwa kweli ni utayari. Utayari. Na utayari tunautazama katika pande mbili. Utayari kwa upande wa viongozi wetu wa kiroho na utayari kwetu sisi walei, na kipekee sisi wana CPT, sisi wasomi. Tunao utayari wa kubadili namna yetu ya kufikiri. Tunao utayari wa kuamini tunaweza. Tunao utayari wa kutofunga fikra zetu. Tunao utayari wa kuamini wenzetu kwamba wanayo mawazo, wanao uwezo ambao wakishirikisha vinaweza vikatusaidia kama kanisa. Ili tutoke hapa, ili tuwe na huu utayari, ni lazima turudi kwenye msingi uliodokezwa kwenye mada ya kwanza, mada kuu juu ya mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Nasema hili kwa sababu kuna mkanganyiko, kuna kukinzana kwa fikra na wakati mwingine kutuhumiana, kudhani baadhi ya watu wanafanya siasa kanisani, kudhani CPT nature yake na uendeshaji ni kama chama fulani cha upinzani. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kutoyaelewa vyema mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, yanasema nini kuhusu familia, kuhusu mazingira, kuhusu siasa, kuhusu uchumi na mengine yaliyopo pale. Jambo la pili na la msingi tunalolihitaji kutoka hapa tulipo, tukitambua kwamba uwezo tunao, tunahitaji kuhuisha umuhimu na nafasi ya jumuiya ndogo ndogo ili zifanye utume wake. Jumuiya ndogo ndogo zifanye utume wake na si vinginevyo. Nikisema vinginevyo, kila mmoja anaweza kusema lake. Kwa sababu jumuiya ndogo ndogo zimekuwa na tafsiri tofauti tofauti kwa sababu ya kutoka kwenye lengo mama na kutumika ndivyo sivyo. Utambuzi na ushirikishwaji wa wanakanisa ili kunufaika na vipaji na karama za wanakanisa.
Katika kutumia fursa na rasilimali zilizopo. Hapa napo tuna changamoto ya kutambua uwezo na vipaji vya wanakanisa tulionao, kuwapa fursa ya kuvitumia vipaji na elimu zao katika kutumia rasilimali tulizonazo kama kanisa kabla hatujaenda nje kwenye jamii. Na kwa kusema haya, naamini nazungumza na viongozi wa jumuiya hapa, naamini nazungumza na viongozi wa halmashauri ya walei hapa, ngazi za parokia, vigango na hata jimbo. Tuna viongozi wa jimbo humu ambao sisi ni kikwazo. Sisi tunakwamisha mambo mengine wakati fulani, ama kwa kujua ama kwa kutojua. Ni msingi huo sasa tuelezane, tutambue kwamba watekelezaji wa haya ni sisi. Hakuna watu tumekuja kuwapelekea taarifa, sisi wenyewe ndio tunapaswa tuyaelewe na tuwe na utayari wa kwenda kuyatekeleza, kwa sababu tuko kwenye nafasi mbalimbali za kanisa. Kimsingi hapa kanisa linaweza likafanya mengi. Imetolewa mifano kwenye mada kuu. Mfano, kutafuta masoko ya uhakika ya mazao ya wakulima wadogo wadogo. CPT miaka ya nyuma tumefanya program maalum inaitwa Village Transformation Program ya kuwaengage wakulima wadogo wadogo kushiriki kwenye kazi za kilimo. Na kadiri ya mwongozo ule, soko la kwanza lilikuwa ni kanisa. Wanapofanya kilimo cha maharage, kilimo cha mahindi, kwa kutambua kanisa ni soko la kwanza, kanisa linazo shule. Kwa hiyo kanisa kwa kupitia wanajumuiya ama waumini katika ngazi ya parokia, ngazi ya kigango, wanapofanya kilimo, wanapovuna, mteja wa kwanza ni kanisa lenyewe kupitia taasisi zake. Hili hatuoni, hili halifanyiki, ni kwa nini? Haiko wazi. Lakini ni nani anapaswa kusimamia? Ni sisi wenyewe. Ni kwa faida yetu, ni kwa faida yetu. Kusaidia hifadhi ya mazao kwa kutoa nafasi ya kujenga maghala, kusaidia upatikanaji wa elimu muhimu ya kuongeza tija na kuzuia uharibifu wa mazao baada ya kuvuna. Tukisema kwa uwazi, maeneo mengi nchi nzima kuna ujenzi wa nyumba za mapadre, kuna ujenzi wa makanisa, kuna ujenzi wa fensi kuzunguka shule, kuzunguka kanisa. Ujenzi, shughuli za ujenzi zinazofanyika na miradi mingine sio ya laki mbili, sio ya laki tatu, ni ya mamilioni. Kweli si kweli? Sasa ujenzi wa ghala kwenye parokia, kujenga tu godown, kama waumini wanashirikishwa kujenga nyumba ya padre ya milioni 200 mia ngapi 70, kama waumini wanashirikishwa na wanakuwa engaged kujenga fensi, kama waumini wanashirikishwa kushiriki michango na vingine, kwa nini waumini wasishirikishwe kujenga ghala ambalo wakivuna wanaweza kuhifadhi mle bila gharama au kwa gharama 2000 3000, gharama za uendeshaji? Inawezekana, haiwezekani? Kusaidia upatikanaji wa huduma za ugani na ushauri wa kitaalamu ni wajibu ambao unapaswa ufanywe na kanisa. Tunatambua wajibu wa serikali kwa maana ya mfumo wa kawaida wa serikali, lakini tunazungumza hili kwetu tukiamini liko ndani ya uwezo wetu. Ni jukumu letu kama kanisa kuwaengage hawa wataalamu wa serikali katika kusaidia watu wetu. Hiyo ni option mojawapo. Option ya pili, kama nilivyosema, waumini kama wanashirikishwa kuchanga na kusaidia miradi mingi ya kimaendeleo ya mamilioni kwa mamilioni, kanisa linashindwa kutafuta vijana wawili watatu likawapeleka shule kwa gharama yake. Kijana kusoma mpaka anamaliza diploma labda ya masuala ya kilimo, yawezekana ni chini ya milioni 5 kama sikosei. Ada za diploma ni 800,000 mpaka milioni 1,200,000, kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa kanisa. Na wakati mwingine majukumu kama haya kanisa linaweza likawaomba mtu binafsi akalibeba kumlipia kijana wa ndani ya parokia, akapelekwa chuo akasoma, akaja akahudumia katika mazingira ya kanisa, kwa maana ya kuwahudumia wanakanisa na wanajamii, akiwa anapata posho kutoka kwetu ama faida ya mazao yale yanayopatikana, mfumo wa malipo na kumwezesha, ni vitu vinavyozungumzika.
Ni vitu kama hivi tunavizungumza kwamba katika ngazi za majimbo tunao uwezo tukiwa na utayari. Ni vitu vinavyowezekana kabisa. Na kuonesha hili kama linawezekana, zipo baadhi ya parokia zinawalipia walimu wa mziki. Tunachangishwa, tunafanyishwa harambee maparokiani. Jamani, hatuna mwalimu wa mziki, hatuna mwalimu wa mziki, kisonzo kinawekwa, zinachangwa 500,000, milioni. Huyu kijana au yeyote anaenda kusoma mziki. Kwa nini tusifanye hivyo hivyo hata kwa mambo mengine ambayo hawa wakija watasaidia kutoa huduma katika ngazi ya chini, tukajenga uwezo huku chini, tukaendelea kupanda ngazi kwa ngazi, kusaidia upatikanaji wa huduma za bima ya afya ngazi ya vijiji na ngazi nyingine zinazofuata. Tunatambua wazi yapo majimbo ambayo yanafanya hizi huduma za afya, huduma za bima, bima za afya. Changamoto ni zile bima za afya ni rafiki, ni affordable kwa watu wetu ambao tunafikiri tunawasaidia, ama tumeweka kama namna ya kupata pesa, ni biashara, zinalenga kweli huduma? Kwa sababu viwango vyake ni viko juu kwa baadhi ya majimbo yanayofanya kuliko hata wadau watoa huduma wa bima za afya wa mtaani wengine. Sasa unashindwa kuelewa hii huduma ya kanisa, mbona hatuonji? Mbona hatuonji ule huduma, mbona hatuoni? Katika kupanga na kuendelea kuyafikiria hayo, kanisa yapo mengi linaweza kufanya, mengine yamegusiwa na mengine tutayasikia wenzetu wakitushirikisha ninapomaliza hapa. Huduma ya afya, huduma ya sheria, huduma ya ushauri na saa, elimu ya dini na maadili mashuleni, uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Katika majimbo ambayo tumeyatembelea, yapo baadhi ya majimbo watu wetu wamejitoa na wanashiriki kusaidia kwa majitoleo makubwa kutoa hizi huduma. Wale wanaofanya wanaelewa na ni wazi kwamba huduma ya afya, huduma ya ushauri wa kisheria, ushauri na saa ni huduma ambazo ni za kitaalamu, ambazo kupatikanaji wake huku nje ni wa ghali. Ukienda kwa mwanasheria sio 2,000 3,000 akuhudumii, ni kuanzia 10,000 20,000 na kwenda juu. Huduma za afya, wataalamu wetu katika ngazi za chini wanafanya hizi huduma. Hata hivyo ni maeneo machache, ni majimbo machache yanayofanya hivi. Sasa tunatafuta namna gani sisi wana mkutano mkuu wa kitaifa tunaondoka na ajenda hii kuishusha kule chini katika ngazi ya vigango, katika ngazi ya parokia. Tupange kuanzia ngazi yetu, katika hali yetu, tuna nini tunachoweza kukitumia kujihudumia sisi na kuwahudumia watu wetu katika mazingira yetu na kwa namna yetu, bila kutaka kufanana na watu wa jimbo fulani, bila kusubiri mpaka tumpate fulani. Sisi kwa hali zetu, kama tunaielewa na kama tunakubali namna ya kupanga mambo haya yanawezekana, na tunavyoanza kupanga taratibu, serikali itaingia kwenye mfumo wa namna tunavyoendelea, wakati hizi hatua nyingine ambazo wazee wameshazitaja zikifuatwa za kisheria na katiba na mahitaji mengine. Namna hii tunaweza tukaiweka kwenye namna miji inavyojengwa, kwamba watu wanatoka hapa wanaenda huko labda Kibaha au sehemu yoyote, hakuna mtu yeyote. Mtu wa kwanza anajenga kibanda chake, wa pili anajenga pale, wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba, watu 20 wako, baadaye umeme unaletwa, baadaye maji yanaletwa, maanake huduma zinawafuata watu. Sasa tusisubiri, tusiendelee kusubiri mpaka serikali imepanga kila kitu. Na kwa mfumo huu wa sasa wa mipango kuanzia juu kushuka chini, tutaendelea kukwama, tutaendelea kubaki pale, kwa sababu licha ya nia njema inayoendelea kufanywa na serikali, namna ya upangaji wa mipango inapangwa katika namna ya kukinufaisha wakati mwingine chama tawala. Kwa hiyo huduma za msingi za kijamii zinaonekana ama zinafanywa ofa kwa wananchi, kitu ambacho sio. Lakini kama tunapanga kuanzia chini, tutaweza kupata yale mahitaji yetu msingi, tutaweza kukidhi kwa wakati Yale ambayo tunafikiri tu yanafaa kwetu na kwa wengine. Na kwa mifano hiyo au kwa mfano huo tunaweza tukauona baadhi yetu wanafahamu ama wameshiriki kwenye mfano wa TASAF. TASAF yuko maeneo mengi karibia nchi nzima. Kwa sababu ya mipango kuanzia juu kwenda chini, wanaenda kwenye eneo fulani, kwenye kijiji fulani, wanasema hapa tunalima barabara. Lakini hitaji la msingi la wale wananchi sio barabara. Barabara ni moja, lakini hitaji la zaidi ni maji. Wanaenda sehemu fulani wanasema hapa tunajenga shule. Ni kweli tunahitaji shule, lakini kwa wakati ule shule sio ya kipaumbele zaidi kuliko kituo cha afya. Kumbe wananchi wakipanga kuanzia chini wataweza kupata kile wanachokihitaji, hata kama ni taratibu taratibu, walau wanapata kile kidogo kwa wakati na lililo hitaji lao la msingi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kutambua mchango wa serikali, lakini tukiri wazi kwamba hatuko sehemu nzuri. Ni sehemu ambayo tunahitaji kuwajibika, ni sehemu ambayo tunahitaji kujikita zaidi. Na hapa kwa upande wa serikali tunapozungumzia mipango ya maendeleo yaanzie chini kwenda juu, ni wazi tunazungumzia serikali za mitaa, serikali za vijiji na vitongoji huku chini ambako ndiko watu waliko. Ni huko huko ambako sisi kama wananchi kule tunahitaji uongozi na si watawala. Kilichoko kule ni watawala na si viongozi. Ishu ya msingi, hao watu wanaletwa na nani? Wanaletwa na sisi wenyewe. Tunaishia tu kusingizia serikali, lakini ukimtafuta serikali ni nani, bado anarudi kwako. Hawa watu wanapatikana kwa njia za chaguzi walio wengi. Ni wiki moja karibia tumetoka kwenye uchaguzi. Waliogombea ni kina nani? Waliopiga kura ni akina nani? Waliosimamia uchaguzi ule ni akina nani? Tutashirikishana baadaye kwenye mada zinazofuata, lakini bado tunabaki ni sisi. Ama tuligombea, ama tulichagua, tulikuwa wapiga kura, ama tulisimamia, ama tuliwezesha kwa namna yoyote ile. Kumbe kwenye mada zinazofuata pengine tutajitathmini. Wakati tunatathmini na kushirikishana, tutatafuta mchawi ni nani katika hili. Tunaweza kutoka hapa tulipo kama tutakubali kuwa na uthubutu wa kubadili mitazamo yetu na kutambua kwamba bila kuanza kuhangaika ni nani wapi ana shida, tunamtafuta nani, tukiwa na uthubutu wa kila mmoja kubeba wajibu na kusema tunahitaji mabadiliko ya kusonga mbele. Tutaweza kufanya hivyo kama kila mmoja atakuwa na utayari wa kujenga commitment yake kwamba kwa nafasi yangu, kwa elimu yangu, kwa kipaji changu, kwa siku nilizobakiza hapa duniani nisizozijua, ninahitaji kugusa maisha ya mtu ama maisha ya watu. Ni katika hatua hii ili tutoke hapa, tunahitaji kwa hali ya sasa kuepuka matumizi mabaya ya akili. Kwa sababu kinachoendelea sasa, miaka ya nyuma kulikuwa na matumizi mabaya ya nguvu. Sasa hivi matumizi mabaya ya nguvu yamepungua, kuna matumizi mabaya ya akili. Kumbe katika kuwatafuta wenye matumizi mabaya ya akili utakutana na wengi humo, na wengine tutajikuta humo. Matumizi mabaya ya akili. Tunafika hapa kwa sababu ya hivi vitu. Jingine ni kuelewa kwa mapana maana ya demokrasia. Demokrasia kimekuwa kichaka cha watu wengi wanajificha kwenye mwavuli. Unachosema mtu anasema demokrasia. Watu wengi nafikiri demokrasia, ukifanya uchambuzi, nilikuwa nafuatilia tangu ili vuguvugu la uchaguzi limeanza mpaka baada ya, ukifuatilia comments za kila mmoja unaelewa watu wengi hatujui maana ya demokrasia kabisa kabisa kabisa. Demokrasia ni zaidi ya kupiga kura. Demokrasia ni zaidi ya watu kufanya mikutano. Demokrasia ni zaidi ya watu kusema kwamba mbona tunawaruhusu wasema, mbona hiki. Demokrasia ni pana, tunahitaji kuielewa demokrasia kwa mapana yake. Naona kama taifa kuna hiyo shida kwa watu wa chini hata watu wa juu.
Namna ya uongeaji wao, namna ya usimamizi na utekelezaji wao inaeleza bayana juu ya dira ya maendeleo 2025 mpaka 2050 inayotuelekeza na kutupeleka katika nchi ya ahadi. Wakati na itafakari hiyo kwamba nchi ya ahadi ni ipi na tunawezaje kufika, binafsi nikaona hakuna namna tunaweza tukafika kwenye nchi ya ahadi kama taifa bila kuwa na familia ya ahadi. Kwa sababu hata ya mambo ya mipango ya maendeleo kuanzia juu kushuka chini, mifano hii inajitokeza katika ngazi za jumuiya na mifano hii inajitokeza katika ngazi za familia, namna ya upangaji wa mipango. Ngazi ya jumuiya, baadhi ya jumuiya iko wazi, mambo mengi yakiwa ni maelekezo kutoka parokiani kushuka kule chini, utekelezaji wake unakuwa ni hafifu, utekelezaji wake unakuwa ni wa manunguniko. Mwisho wa siku yale majukumu yanabebwa na watu wachache, na wakati mwingine viongozi wawili watatu, kuepuka lawama na aibu ya jumuiya yake. Sio shirikishi, sio ya hiari wala ya mbariki na kumjenga mtu. Mipango ya kutoka juu kushuka chini katika ngazi ya familia, sana sana baadhi ya familia ambazo zinaendekeza mambo ya mfumo dume, iko wazi na iko shida kwamba kila kitu ni maelekezo yanatoka kwa baba, ni amri. Ushiriki wa mama, ushiriki wa watoto haupo. Wakati mwingine hata utekelezaji wa mambo ya kifamilia unakwama, na wakati mwingine unafanikiwa bila kujenga watu, kwa sababu tunaogopa baba atatuchapa, kwa sababu ninaogopa kufukuzwa, kwa sababu ninaogopa kelele. Lakini zile familia ambazo mipango ni shirikishi, mipango ni jumuishi, namna ya kupanga na utekelezaji wake unajenga, unabariki na unafanya familia imara, unaleta mipango yenye matokeo chanya baada ya hivyo. Katika struggle za kujipanga kama jamii, kama jumuiya, kama kanisa, kama jamii, kuhakikisha tunakuwa na mipango mizuri ya maendeleo inayoanzia chini kwenda juu, tukumbuke kuanza na ngazi ya familia. Namna yetu ya kupanga katika ngazi ya familia ndiyo msingi, ndiyo msingi. Ushirikishwaji wetu, uwazi katika mipango ya familia ndiyo msingi, uwazi katika utekelezaji ndiyo msingi. Na tukifanya hivyo katika ngazi ya familia, inapanda taratibu taratibu, na hatimaye katika ngazi, katika hierarkia ya kanisa, hata katika ngazi za kijamii, tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa na mipango thabiti, ya kuwa na njia shirikishi, lakini kujenga uwezo wa watu wa chini katika kupanga, katika kuamua, kama ambavyo inafanyika ngazi ya familia. Watoto wana uwezo, wanaweza wakapanga, wanashirikishwa, wanaweza wakasimamia maamuzi yaliyokubaliwa katika ngazi ya familia. Mipango katika jamii zetu tunakoishi, tukijenga hiyo roho ya ushirikishwaji, hali ya kujiamini na utayari wa kuwaunga mkono kwamba tunaweza tukapanga mipango ya maendeleo katika nyanja yoyote ile, kuanzia ngazi za chini taratibu taratibu mpaka mfumo wa serikali taratibu unavyoendelea, mabadiliko ya katiba, mabadiliko ya sera, mabadiliko ya kimtazamo wa kijamii, tutarudi tena kwenye ile misingi ya zamani ambapo jamii ilikuwa ina nguvu, inaweza kuwa na mfumo ya ulinzi, inaweza ikawa na mifumo ya kuleta maendeleo, inaweza ikawa na mifumo ya kutatua changamoto zinazowakabili za aina yoyote ile, kwa sababu ipo mifumo, upo umoja, upo ushirikiano, na wote lengo ni moja la kwenda mbele. Kwa kufanya hivyo, ninaamini tutatafsiri hii mipango ya maendeleo katika mazingira yetu, katika ngazi za jimbo, ngazi za parokia, katika ngazi za jamii zetu, na hatimaye tutakuwa na jamii ambayo ina mwelekeo. Taratibu taratibu tutakuwa na taifa sasa lenye mwelekeo, lenye kunia mamoja na lenye ule utayari sasa wa kufika pamoja katika nchi ya ahadi ambayo mtoa mada wetu ametuelekeza ama ametualika wote kuitafuta nchi ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nataka kuwaonyesha furaha ya huduma. Nitaanza na neno la Mtakatifu Yakobo. Unakumbuka Yakobo alituambia kwamba imani bila matendo imekufa. Maneno manne, lakini kuna ukali ndani ya mambo haya. Sasa kama sisi kama CPT, kama hatutakuwa na matendo, hatuwezi kusema kwamba tuna utume ndani yetu. Kwa hiyo leo tumesikiliza namna ya kuwa msomi Mkristo, namna ya kujenga. Sasa inafuata mifano ya watu ambao wameshajionyesha tayari kuwasaidia wengine. Na mimi ningependa nini kuwasikiliza katika ile sehemu ya kuwa na moyo ya kusaidia watu wengine. Hakuna mshahara kubwa zaidi kuliko kujua nilimsaidia mwenzangu. Hakuna malipo. Upendo, matendo kama haya huwezi kulipa na pesa, unapata tu kwa njia ya utume. Na kama kanisa, kama tutakuwa na utayari kama alivyosema Tegemeo, kujitolea, hapa tutajenga parokia kama jumuiya ya wafuasi wa Kristo na sio kujenga kwa matofali. Kwa hiyo naomba kuwasikiliza hawa wanaotoa ushuhuda ya furaha ya huduma, na hawana nafasi kubwa ya kujieleza, lakini kujenga kitu kama hiki sio rahisi, na kupata wana CPT wanaosema niko tayari kujitolea, hutapata kwa siku moja. Itabidi kufuata labda kwa muda mrefu kidogo, mpaka unapata watu wanaojitolea, wanaokuwa tayari. Usiogope kujenga taratibu. Kwa hiyo wasikilize hawa watu, na sio lazima kwa kila mmoja kuwa champion. Huhitaji kuwa mwenye vipaji vingi kwa kuweza kujitolea. Kila mmoja ana kipaji, ana uwezo, na kila mmoja anatafuta namna ya kuwa.
Asante sana. Basi kama tunavyoendelea kujadiliana katika jimbo letu la Kayanga, tulipata msukumo mkubwa wakati ndugu zetu hawa Thomas na Patrick walipokuwa wamefika kwa ajili ya kutuletea habari hii ya CPT. Kiukweli kuna uamsho fulani ambao ulitokea na ikasaidia mlezi wetu wa CPT Padre Nicodemus kuanza kulifanyia kazi maazimio ambayo tulikuwa tumeyaweka kwamba kila parokia ihakikishe tuna ufundishaji wa dini mashuleni, sekondari pamoja na shule za msingi. Lakini kweli bahati nzuri watu waliweza kuliitikia. Mara moja tulianza na makatekista. Kipindi cha nyuma, yani kabla ya hapo, makatekista walikuwa hawawezi kufanya kazi, lakini baadaye uamsho kwa kweli kulikuwepo na uitikiaji mzuri. Lakini pale ambapo palikuwa na shida ya makatekista, walimu wa shule za msingi na walimu wa sekondari wenyewe walijitoa katika Hata kama hakuna syllabus, lakini walau kuwezesha watoto kuingia kwenye kipindi cha dini. Juzi juzi nilikuwa sehemu fulani kwenye shule fulani, nikakuta mwalimu mkuu mwenyewe yuko darasani katika kipindi cha dini. Yaani walau watu kuna watoto wengine katika mazingira magumu, yani hata sala, hata ishara ya msalaba hawezi, lakini walau nikashangaa anawatumia wale wa utamadunisho kufundisha wengine. Kwa hiyo kuna namna fulani inatia hamasa. Kwa hiyo bado tunaendelea na mchakato huo wa kuendelea kuhamasisha, hasa lengo letu ni makatekista walio karibu na taasisi, lakini pia walimu wetu wale wa Katoliki waweze kujiingiza zaidi katika kuwasimamia watoto katika masuala ya dini. Asante.
Asante, labda mwenyekiti, kwa kuongeza kidogo tu juu ya elimu dini mashuleni. Sisi jimbo letu CPT ni changa, huu ni mwaka wa pili, lakini ni mwaka wa mmoja toka tulipokuwa serious katika utume wa CPT. Tuna bahati kwamba parokia zote 20 za jimbo zina utume wa CPT kwa maana ya uongozi wa CPT, na ni bidii za mlezi wetu Father Nicodemus Byakatonda. Na wakati tunazindua CPT kijimbo, tulikuwa na mikakati ambapo elimu dini mashuleni ilikuwa mikakati mojawapo kwa kuangalia failures za elimu dini mashuleni zikoje, kwa kukosa wale wafundishaji. Ni kwa sababu ya mfumo mzima wa idara ya elimu ya kitaifa kama vile imetupilia mbali elimu dini mashuleni. Lakini tukaangalia kila shule ya msingi, ya chekechea, ya sekondari inao walimu ambao ni wana Wakatoliki na wana CPT. Kwa hiyo tukapeana mikakati kwamba hao wajitolee, tujitolee ambao ni walimu kufundisha elimu dini mashuleni. Of course kuna changamoto ya muda, kuna changamoto ya vitabu, lakini niseme kwa wenzangu labda ambao hatujui, nilikuwa nasikia vipo kwa ofisi za TC. Mimi ni shuhuda leo nimevikuta na nimenunua vichache angalau, nimenunua cha kama kidato cha tatu na cha pili na cha nne na la tatu na la saba, angalau visaidie kupeleka elimu, yani visaidie wale wafundishaji walimu kufundisha elimu dini mashuleni. Changamoto ambayo nafikiri tunaweza tukaipata ni uchumi, gharama za kununua vitabu hivyo. Viko karibu kila darasa, inahitaji karibu elfu zaidi ya kama 50 60 hivi kuvinunua. Tuombe tu wale waliokuwa watunzi, sijasoma kama kuna masharti ya kutoa nakala watulegezee, tununue vitabu viwili vitatu, tutoe nakala kuweza kuhudumia parokia zote na mashule yote. Kwa mfano mimi parokia yangu ina shule za sekondari tu kama 4 hivi sasa, na za primary nyingi. Sasa ukiangalia hapo inahitaji gharama, na gharama ni kubwa sana, kwa sababu CPT lazima tujitolee kununua vifaa na kufundisha. Kwa hiyo tuombe tu hata hiyo idhini ya kuweza kutoa nakala kwa maana ya photocopy tuweze kusaidia kufundishia vijana wetu mashuleni. Asante.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba tuwapigie makofi Kayanga. Nadhani ni parokia pekee katika nchi yetu ya Tanzania iliyofanikisha kuwa na CPT parokia zote za jimbo. Nadhani ni parokia.
Asante sana mwenyekiti. Kama unavyosema, sisi kama timu ya wataalamu tunayofanya ni kufanya kwa vitendo yale mafundisho ya mjumuisho wa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, tunayafanya kwa vitendo, kwa maana ya kwamba kwanza tunafanya mapitio ya hali halisi. Labda nirejee tu kwa haraka haraka kwamba mafundisho ya kanisa kuhusu jamii inahusu nini? Inahusu kuenzi mpango wa Mwenyezi Mungu kuhusu Binadamu. Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu kwa usawa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuheshimu utu wa mtu. Watu wote tunahitaji, tuna lazima. Pili, tuna wajibu wa kutetea haki ya kila mwanadamu. Ya tatu, tunawajibika kuhamasisha ustawi wa wanadamu wote. Haya ni majukumu ya msingi sana ili kulinda mpango wa Mwenyezi Mungu kuhusu mwanadamu. Alituumba sisi kwa usawa, kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ndio jambo kubwa. Sasa kama CPT wataalamu na ni timu ya tunafanya nini ya ushauri. Kwa hiyo tunafanya mapitio kuona hali halisi ya binadamu katika sasa ikoje, sio tu hapa nchini, hata huko nje, lakini zaidi hapa nchini kwamba binadamu hapa Tanzania, je, anastahili? Tunatekeleza sisi wanadamu, sisi Wakatoliki, sisi Wakristo, wabatizwa, wafuasi wa Bwana Kristo, je, tunautekeleza uinjilishaji na utume wetu kwa kumsaidia huyu mtu apate ile haki na usawa ambao Mwenyezi Mungu alitaka tufanye, ambao ndio mpango mahususi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafanya hayo, ndio maana tunakuja baada ya kufanya hayo, shughuli tunazofanya ni kuibua hoja za jinsi gani tunaweza kusaidia kuenzi na kutukuza mpango wa Mwenyezi Mungu kuhusu wanadamu. La pili, kusaidia kuandaa mipango na mikakati mbalimbali ya kuenzi na kutukuza mpango wa Mwenyezi Mungu kuhusu jamii. Mambo kama hayo, na kusimamia utekelezaji wa hiyo mipango kwamba inawezekana. Sasa tunafanya haya sio tu kwa sisi wenyewe, tunashirikiana na vyombo mbalimbali. Mkumbuke kabisa ndugu zangu kwamba sisi kama CPT tunafanya kazi chini ya kivuli za kanisa. Tunatoa ushauri kwanza kabisa kwa kanisa. Kwa hiyo sisi ni spokespersons ama watumishi wa kanisa. Je, tunafanya hizi kazi kwa kiwango gani na kwa ufanisi gani na nini? Lakini leo hii nyinyi mmekuwa mashuhuda wa vitu ambavyo tunafanya. Kwanza kabisa ile mada ya kwanza ile ndio tuliibua sisi, tukafanya tafiti mpaka tukaandaa huo kama mkakati, mchango wa CPT katika dira ya 2050. Hiyo ni moja, na mikakati yake na maswali, mapendekezo, kila kitu imewekwa pale. Jingine ambalo sasa hivi tunafanyia kazi ni hili la mipango kutengenezwa kutoka chini, sio kutoka juu tu, kwa sababu uzoefu wetu unatusukuma tulete hili kwa wadau, kanisa na serikali, kwamba jamani, miaka yote hiyo tangu uhuru miradi inatoka kutoka juu mpaka chini, lakini na nani Pascal Wasee amesema hapa uzoefu wetu matatizo na yalijitokeza katika utekelezaji wa mipango top down, sio haina mafanikio. Kwa hiyo sasa tunataka tutoke chini, ambayo hata nani Tegemeo alizungumzia, aligusia kwamba huko nyuma ilikuwa inafanyika hii, Kama tukiwashirikisha wananchi kutoka chini ambao ndio wanajua mazingira yenyewe ya kila na hata sio tu katika kuibua changamoto na mikakati ya utekelezaji, lakini hata katika kutekeleza itakuwa rahisi zaidi na italeta mafanikio zaidi, kwa sababu kule wenyewe wanajua rasilimali zilizopo, na yeye kama binadamu kule aliko katika mahalia anajua changamoto zilizopo na namna ya kuzikabili. Kwa hiyo akihusishwa itakuwa vizuri zaidi, sio kumdharau kusema huko chini au hawawezi. Hapana, hata kidogo, wanaweza. Binadamu ameumbwa kwa sura ya mfano wa Mwenyezi Mungu, ana uwezo wa kukabiliana na changamoto za mahalia. Kwa hiyo lazima tufanye hiyo. Kwa hiyo ni ya pili ambayo tunafanya, lakini na mambo mengine. Sasa katika utekelezaji wetu, nisemeje, tumefanya, kumekuwa na mafanikio. Kwa mfano hapa amezungumzia, amegusia nani Paulo nani kesi kwamba baadhi ya mapendekezo yetu katika rasimu ya mpango wa nani dira ya 2050 yamezingatiwa, sawa kabisa. Lakini pia kumekuwa na changamoto. Kama nilivyosema, sisi tunafanya kazi chini ya kanisa, under the umbrella of the church. Lakini kwa kiasi gani sasa kanisa linatupa ushirikiano? Kwa kweli sio vizuri sana, lakini inatia moyo sasa kwamba kanisa limeanza kuchangamkia jitihada ambazo tunafanya. Kwa mfano leo tuna washiriki wengi tu, maparoko wako hapa ndani, na hii inatutia moyo sana. Tunafanya kazi kwa sababu ya kanisa. Lakini mfano mmoja ambao tumepata changamoto ni katika kuuza baadhi ya machapisho. Machapisho yetu yako mengi sana, yako zaidi ya 60, lakini ukipeleka nakala wauze kwenye maparokia, hamna. Kwa nini? Kwa sababu tunachofanya ni ujumbe wa mapendekezo rasmi ya kutekeleza mpango wa Mwenyezi Mungu kuhusu kuenzi na kutukuza mpango wake wa kuheshimu utu wa mtu. Naomba sana hili tulizingatiwe na kanisa. Lakini kwa upande wa serikali na vyombo vya utawala kwa ujumla, kwa kweli yale tunayofanya wanayatafsiri kwamba tunaingilia siasa. Jamani, hatuingilii siasa. Tunapotetea haki ya binadamu, tunapotaka kulinda sheria ya binadamu, halafu naambiwa kwamba unaingilia kisiasa. Hapana. Sasa tufanye nini sisi? Sisi kama wabatizwa, kama wafuasi wa Bwana Yesu Kristo, lazima tuende mbele. CPT, asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, shukuru sana Mzee Mlolwa. Hili kundi linafanya kazi kubwa sana, lakini moja ya majumuiko yetu Mzee Pascal Seng alisema katika kundi la think tank yeye ndio kijana kuliko wote. Pengine akikwambia yeye ndio kijana, maana yake hiyo kundi lina njaa ya kupata watu wengine walau walio vijana. Sasa kama mstaafu anajiita kijana, ujumbe unasemaje? Na hili lina sasa anajiita kijana, mimi ni kijana zaidi. Hatupendi kutumia sana maarifa. Pengine sasa ni challenge kwetu sisi wote wana CPT kuweza kujihusisha sana na uchambuzi wa mambo mbalimbali. Sasa naomba niende, nilitakiwa nimwalike Bwana Florius ambaye ni mwanasheria, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kujumuika na sisi. Ninaomba nichukue nafasi yake katika kutoa ushuhuda juu ya huduma ya sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Katika tafakari zetu Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuliona haitoshi kuandika machapisho, kuongelea nadharia juu ya utoaji wa huduma ya kitaaluma. Tukaona ni vema kuanzisha huduma ya msaada wa sheria. Na huduma hii ni ya muda mrefu. Kundi la huduma ya sheria lilianza tangu mwaka 2007. Tumekuwa tukihudumia watu, na hii huduma ya sheria, wote tunafahamu huduma ya sheria ni ya gharama sana unapokwenda kumwona mwanasheria katika ofisi yake. Lakini sisi wanasheria tuliazimia kwamba kila mtu anayefika katika ofisi zetu au katika mazingira ambayo tunatoa huduma, basi huduma hiyo itolewe bure. Na katika kufanya hivyo tulianza kwa kuteua sehemu moja ambayo tutakuwa tunatolea huduma mwaka 2007, na tumeshahudumia watu wengi, kwa takwimu kwa kweli ni wengi sana. Lakini baadaye hiyo huduma ikawa inaendelea hata kwa siku ambazo zilikuwa sio za huduma, kutegemea na uhitaji wa mtu. Lakini baadaye katika kutafakari na kushirikiana na taaluma zingine kama watakavyosema wengine, tuliona ni vema sasa tuanze kutoa hizo huduma kwa kuzunguka maparokiani. Tokea miaka kama mitatu tulianza kutoa hizo huduma katika parokia mbalimbali, lakini sasa hii huduma imeonekana kuwa ndio inayowavutia wengi zaidi. Kwa hiyo tumeanza kutoa huduma katika siku za Dominika kwa parokia ambazo tunaziteua au zile ambazo wanatualika kwenda kutoa huduma. Tunafanyaje tukifika pale? Tunawaalika wanasheria wote wanaopatikana katika parokia zile, lakini pia wanaopatikana katika maeneo mengine ya jimbo. Tunakutana na huwa tunaanza pale kwa ratiba ya Dominika. Mara nyingi tunafika saa 12 asubuhi katika kituo cha kutolea huduma, tunatengeneza mazingira na tunasubiri waumini wanaotoka katika misa, kwa sababu wanakuwa wameshaandaliwa kwa Dominika kadhaa kabla ya siku ya tukio, basi wanakuja kutoa huduma. Mwitikio umeonekana kuwa ni mkubwa sana, na ni lazima tukiri kwamba tuna matatizo mengi ya huduma ya sheria kwa mahitaji, ama kwa kufahamu ama kwa kutofahamu. Lakini mambo makubwa ambayo pengine tunaweza tukawa tunadhani ni ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyaona ni matatizo mengi yaliyoko katika ngazi ya familia. Hapo tunaongelea ndoa, tunaongelea mirathi. Lakini tatizo jingine linalojitokeza ni tabia zetu za kitamaduni za kila unakohamia unapata jina jingine. Nadhani umeshawaona, mtu anaweza akawa Shinyanga anaitwa fulani, lakini akifika Mwanza anabadilisha jina, na hayo majina anaenda kuyatumia na anayaweka katika nyaraka zake. Basi kuna changamoto za mchanganyiko wa majina ambayo sasa hivi nadhani mmeanza kuona. Mtoto ana cheti cha kuzaliwa anaitwa Joseph John, lakini ana kitambulisho cha NIDA anaitwa Joseph John Raphael. Hao kisheria ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo tumekuwa tukisaidia watu katika kuhakikisha kwamba tunatengenezea viapo ambavyo vina ama unganisha ama vinawasaidia katika kukana mojawapo ya majina. Lakini katika upande wa mirathi tumegundua Mwafrika yeye akishafariki, mtoto au baba aliacha nyumba, wanaendelea kuishi tu. Lakini kumbe inatakiwa mtu akishafariki baba au mama au mtu yeyote mwenye kuwa na mali fulani, inatakiwa kufunguliwa mirathi ili mali za marehemu zigawiwe kwa wanaorithi. Lakini sio kugawia tu, lakini pia hata majina ya umiliki yaweze kubadilika. Basi utakuta kwamba alifariki babu, jina alikubadilika, baba akaishi tu umo umo kwenye hiyo nyumba, Lakini walikuwa ni baba wengine na watoto wengine. Anakuja kufariki mtoto wa marehemu, watoto wanahisi kwamba ile ni nyumba yao, kumbe ni nyumba ya babu yao. Mgogoro unakuja kwa sababu yule babu hakuwa ni babu wa mtu mmoja au wawili, pengine sasa huyo, unajua Mungu alijalia zamani kuwa na uzao mkubwa, unakuta kumbe wanaodai ni zaidi ya watu 20. Huo mgogoro kuja kuumaliza unachukua miaka, lakini wengine wanapoteza haki zao. Maeneo mengine tuliyoyaona, wengi hawana vyeti vya kuzaliwa. Tunahitaji kuwa tunawasaidia watu kupata vyeti vya kuzaliwa, lakini kuna migogoro ya ardhi, vitu kama hivyo. Ila tumeona kwamba hizi huduma pengine zinaweza zikawa zinaonekana ni kitu kidogo, lakini unapofika katika parokia mtu ukamsikiliza ukamsaidia, tatizo lake likaisha, unakuwa umemsaidia sana, na wengine katika hali zao za kiuchumi hakuna. Jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza kwa sababu ya ukubwa wa Dar es Salaam, huduma yetu haiwezi kuzunguka katika parokia zote 165 na zaidi ambazo ziko sasa hivi. Kwa hiyo tunashauri kila parokia ianze kukusanya wanasheria waweze kutoa hizo pamoja na taaluma zingine. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya, lakini sasa hivi tunafikiria kureview machapisho yetu ambayo yanahusu sheria za ardhi pamoja na mirathi, na pengine kuandika pia kitabu kipya ambacho kitajumuisha pia haki za watoto ili watu waweze kupata elimu zaidi juu ya kazi inayoendelea. Lakini zaidi pia huwa tunatoa semina za sheria kuhusu mambo mbalimbali kwa kadiri wanavyohitaji katika parokia zile ambazo tunaalikwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani nimeweza kuelezea juu ya hilo. Sasa labda nimkaribishe Mzee William Malia ambaye anashughulika katika eneo la ushauri na saa. Tumuone Mzee Malia yuko kule nyuma.